Jumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa ibada hii ya Kiswahili, jina la Bwana libarikiwe sana kwa neema ambayo Mungu ametupa tuweze kukutana tena katika ibada hii ya asubuhi, kuianza siku na Bwana, ili tuzidi kupata neema ya Mungu, msaada wa Mungu, nguvu ya Mungu na utukufu wa Mungu katika maisha yetu, kumiliki na kutawala mazingira, ili tuweze kustawi, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe, kama ambavyo mchungaji rafiki yangu Mchungaji Mwaipopo alivyonitambulisha katika utangulizi siku ya jana, na nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo ameweka msingi mzuri wa kibibilia. Kwa nini Mungu anataka tuweze kumiliki nchi? Kwa nini Mungu anataka tuweze kufanikiwa? Kwa nini Mungu anataka tuweze kustawi, ili tusiwe duni, tusiwe dhaifu na tusiwe maskini? Ni kweli adui maskini amesababisha tumeishi chini ya kiwango cha wana wa Mungu, below the living standards, chini ya kiwango cha wana wa Mungu. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Duniani watu wamefungwa, ni maskini, wana dhiki, wana magonjwa, wana mateso mbalimbali kwa sababu ya dhambi. Sisi wenyewe ndio tulifungulia mlango wa dhambi pale katika bustani ya Eden, na ndio tukaleta umaskini. Umaskini umezaliwa kutoka kwenye dhambi. Upungufu ulikuja kwa sababu ya dhambi. Ile Warumi 5:12 inasema dhambi ilipoingia mauti ikaingia. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Dhambi ilipoingia mauti na yenyewe ikaingia. Na Mwanzo ile sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, unaona Mungu anamwambia Adam na Eva waziwazi matokeo ya wao kufanya dhambi ni nini. Anasema miiba itawaotea, magugu yatawaotea, mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, mpaka mtakapokufa, mtakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo mlitwaliwa. Unaweza ukachungulia hiyo kwenye Mwanzo ile sura ya 3. Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyoleta umaskini, magonjwa, maumivu na mateso. Biblia ikisema miiba itawaotea, maana yake uchungu, maisha ya uchungu. Chochote kile kinacholeta uchungu kwenye maisha yako prophetically ni mwiba, ni mwiba. Kwa hiyo kukosa mahitaji muhimu inauma. Unapoona mtu anashindwa kupeleka mtoto shule, mtu anashindwa kupata matibabu mazuri kwa sababu ya kukosa fedha, mtu anashindwa kusafiri kwa sababu ya kukosa fedha, kukosa uwezo, kukosa rasilimali zinazohitajika kumwezesha. Hayo sio mapenzi ya Mungu, na yanaweka pancha kubwa sana kwenye moyo wa mwanadamu, maumivu kwenye moyo wa mwanadamu, majeraha kwenye moyo wa mwanadamu, kwa sababu ameshindwa kutimiza basic needs, ameshindwa kutimiza mahitaji muhimu. Na saa zingine umeshindwa kupata ulichotamani, ulichotaka. Sio muhimu sana, lakini ni kitu kizuri, ungefurahi kuwa nacho. Tunaita matakwa, yani wants. Kuna vitu viwili vikubwa kwenye uchumi vinavyotoa tafsiri ya neno uchumi. Wanasema uchumi ni akili ya kutumia rasilimali zilizo katika nchi, rasilimali zilizopo, ili kukutana na mahitaji ambayo ni mengi kwa kutumia rasilimali ambazo ni chache. Unlimited wants and needs kwa kutumia limited resources. Mahitaji ni mengi, matakwa ni mengi, lakini rasilimali za kukutana na mahitaji na matakwa ni chache. Sasa mimi nimeikwepa hiyo tafsiri ya darasani. Nimefanya uchumi mpaka chuo kikuu, lakini nitauvunja vunja in a very simple language kwa mtu yote rahisi kuelewa, iwe rahisi kuelewa. Mimi ninakwepa kusema rasilimali ni chache kwa sababu I don't believe, sitaki kuamini kwamba Mungu anaumba vichache ili mwanadamu afanyeje sasa, ateseke, ahangaike? Hapana, rasilimali sio chache. Kwa hiyo tukwepe hiyo tunapotazama somo la uchumi kibibilia. Somo la uchumi kibibilia, nimetumia neno rasilimali zilizopo, rasilimali zilizopo, available resources. Sasa that's our new definition. Hiyo ndio tafsiri yetu mpya ya kiuchumi kwa sisi tunaotazama ajenda hii kwa lenzi za neno la Mungu, kwa mwanga wa neno la Mungu. Mungu hawezi kutuumbia vitu vichache tugombanie, tunyang'anyane. Hapana, Mungu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tutumie neno rasilimali zilizopo au available resources. Kwa hiyo uchumi ni knowledge, ni skills, ni maarifa, ni ujuzi, ni akili ya kutumia rasilimali zilizopo ili ukutane na mahitaji yako na matakwa yako. Utaiona hiyo kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9, mstari wa 8 mpaka mstari wa 13, mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Utaona Mtume Paulo anasema Mungu awape kila neema kwa wingi, muwe na kila riziki za kila namna wakati wote, siku zote, kila neema kwa wingi, muwe na riziki za kila namna na muwe nazo kila siku, sio mwisho wa mwezi tu utakapolipwa. Hapana, Mungu anataka uwe na utoshelevu, uwe na ziada. Mstari wa 9 na kuendelea anasema ili tuzidi sana katika kutenda mema, ili tuzidi sana katika kuwabariki wengine. Halafu anasema huduma hii ya kuwabariki wengine, ametumia neno ukarimu. Huduma hii ya ukarimu, generosity, huduma hii haiwatimizii tu wahitaji watakatifu matakwa yao au mahitaji yao, lakini inatengeneza shukurani nyingi apewazo Bwana, inatengeneza ibada. Na hilo ndio lengo kuu kwa nini Mungu ametuumba duniani. Ametuumba ili tuwe vyombo vya ibada. Sasa dhambi imeingia, imetoboa hapo, imeweka pancha. Watu hawapati muda wa ibada, wanafukuza hela tu, wanafukuza mahitaji. Ule muda wa kuabudu umeingiliwa na kupalilia. Magugu yatawaotea, miiba itawaotea, mtakula kwa jasho. Muda wa kukaa na Bwana na kufellowship na Bwana kwenye bustani ya Eden ukanyang'anywa sasa na kwenda kukwatua ardhi ili upate chakula. Mtakula lakini mtasota, mtakula lakini mtahenya, mtakula lakini mtahangaika, mtakula lakini mtaumia, mtakula kwa jasho. That fellowship, time for fellowship with the Lord, muda wa kuabudu na Bwana kwenye bustani ya Eden umenyang'anywa sasa na kwenda kutafuta chakula. Umenyang'anywa sasa na kwenda kupalilia. Mimi sikuumba magugu, mimi sikuumba miiba. Miiba mmejiletelezea wenyewe kwa kuasi na kufanya dhambi. Kwa hiyo tunataka kujifunza habari za uchumi kwa mtazamo wa kibiblia, biblical perspective kwenye uchumi binafsi, uchumi wetu. Kwa sababu kuna uchumi wa kitaifa wanaita macro economy, alafu kuna uchumi binafsi wa mtu mmoja mmoja, individual au kaya, familia, tunaita micro economy. Kuna macro economy, uchumi mkubwa wa kitaifa au kimataifa, alafu kuna macro Micro economy ambayo ni uchumi individual, uchumi binafsi, uchumi wa ngazi ndogo huku chini. Na hiyo ndio focus sasa ya somo hili, ili wewe unayenisikiliza uweze kujua kanuni za kibibilia za kukusaidia kushinda umaskini, uwe na utoshelevu, uwe na ustawi na uweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Hilo ndio lengo kuu la somo, tuweze kumtumikia Mungu kwa furaha, alafu tuweze kuabudu vizuri na tuweze kuwa na nguvu ya kiuchumi ya kuwaleta na wengine katika maisha ya ibada inaitwa uinjilisti. Kuna makusudi makubwa matatu kwa nini unaishi, kwa nini mimi na wewe tunaishi duniani. Kusudi la kwanza ni kumiliki nchi. Kusudi la pili ni kustawi. Kusudi la tatu ni kuabudu. Narudia, kuna makusudi makubwa matatu. Why do we exist? Kwa nini tupo duniani? Kusudi la kwanza ni kumiliki nchi. Kusudi la pili, nitakupa na mistari yake. Kusudi la pili ni kustawi. Ukimiliki nchi na rasilimali zake, unastawi kwenye maisha. Na kusudi la tatu, kwa nini unatakiwa kustawi, ni ili uwe na moyo tulivu ibadani, kwa sababu wewe na mimi ni vyombo vya ibada. Mungu ametuumba kumsifu na kumwabudu. Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Lengo la wewe kuwekezewa pumzi usiolipia ni uwe chombo cha ibada. Pumzi ni mtaji, uzima, afya ni mtaji kwa ajili ya ibada. Daudi anaandika Zaburi 148, Zaburi 149, Zaburi 150, anasema viumbe wote msifuni Bwana. Hilo ndio lengo kuu, lakini sio la kwanza. La kwanza tunaloliona kwenye Mwanzo sura ya kwanza 26 28 ni kutawala. Mwanzo sura ya kwanza, huu mstari ndio msingi sasa wa somo. Mwanzo sura ya kwanza 26 28. Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 28. Anasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Hakusema wakaabudu, ingawa kuabudu kupo na ndio sababu kuu, lakini aanze na kutawala mazingira. Nenda katawale ardhi, nchi na rasilimali zake. Tawala samaki walio katika nchi, tawala misitu iliyo katika nchi, tawala wanyama walio katika nchi, tawala ndege wa angani na anga lenyewe, tawala. Hilo ndio wazo la kwanza ambalo litaleteleza wazo kuu kutekelezeka. Mungu anakupa kutawala nchi, anakupa uchumi kwanza, akili ya kutawala nchi, maarifa ya kutawala nchi, uwezo wa kutawala nchi na kuitiisha nchi, kwa sababu anawaza ibada. Mungu hakuanza na tufanye mtu kwa sura yetu akaabudu. Mtoto angekuja ibadani ana njaa. Mtoto atakuja ibadani anawaza mavazi. Mtoto atakuja ibadani anawaza nyumba, nitalala wapi, nitakaa wapi? Kwa hiyo Mungu akaspend 5 good days, siku 5 akiumba mazingira, akiumba wapi utakula, nini utakula, wapi utalala, utatumia nini kujenga. Mungu akatengeneza mazingira na rasilimali zinazohitajika kwenye mazingira ili tuzitumie kwa maisha bora. Ndio siku ya 6 akakuumba wewe. Amekutengenezea mazingira ili wewe upate maisha kwenye hayo mazingira, kwa sababu maisha yamebeba ibada. Sasa usipotawala mazingira vizuri na kugeuza rasilimali zilizo katika nchi kuwa mahitaji yako na matakwa yako, utakuwa na pancha, utakuwa na upungufu, utakuwa hauna ustawi kwenye maisha. Na kumbuka maisha yamebeba ibada, kwa hiyo lazima utaathiri na ibada yenyewe. Kwa hiyo I would say, ningeweza kusema the quality of worship, ubora wa ibada unategemea sana the state of the heart, hali ya moyo, na hali ya moyo inategemea sana sana standard of living. Ndio somo linapozaliwa hapo sasa. Kwa nini Mungu hakuanza na ibada ingawa ibada ndio lengo kuu? Ni kwa sababu alikuwa anataka ubora wa ibada kutoka kwenye moyo wa mwanadamu. Na huo ubora wa ibada unatengenezwa na vitu vingi. Kimojawapo ni standard of living.
Kiwango kizuri cha maisha. Na kiwango kizuri cha maisha kinatengenezwa na umiliki wa nchi, namna unavyoweza kugeuza rasilimali zilizo katika nchi ili ukutane na mahitaji yako na matakwa yako, uwe na furaha ya moyo kwa sababu umepata mahitaji ya msingi na umepata hata vile vitu vinavyofurahisha tu kuwa navyo. Hiyo jumla sasa inaleta utulivu wa moyo ambao ndio unaotengeneza ibada. Kwa hiyo sasa usipotawala mazingira, usipokuwa na mbinu, usipokuwa na kanuni za kimungu za kutawala nchi, hutastawi. Na usipostawi utaweka pancha pia kwenye ibada. Na Mungu hataki ibada yenye pancha. Mungu hataki uje ibadani unawaza utakula nini, unawaza utalala wapi. Mungu hataki uje ibadani moyo una masumbufu, moyo una mawazo, moyo una mahangaiko kwa sababu ya pancha kwenye maisha. Mungu hapendi ibada ya hivyo. Ibada ya hivyo inatoka chini ya kiwango cha kimungu. Standards za ibada. Si wengi mnajua ibada ina viwango. Na Mungu hachukui kila ibada hata kama anataka kuabudiwa. Mungu anakaa katika ibada, Zaburi 22 mstari wa 3. Mungu anakaa katika sifa, Zaburi 22 mstari wa 3. Kama samaki kwenye maji, Mungu anakaa katika sifa, katika ibada. Kama binadamu kwenye hewa, Mungu anakaa katika ibada. Kwa hiyo ametuumba viumbe wote kumwabudu, kumtengenezea mazingira ya maisha yake. Sisi ni vyombo vya ibada. Ndio maana Daudi anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Maana Daudi amepata revelation, amepata ufunuo, ameelewa kwa nini tunaishi. Unaona Bwana? Kwa hiyo ibada ndio lengo kuu. Lakini Mungu hakuanza na lengo kuu, akaanza na mazingira yatakayosaidia lengo kuu litekelezeke kwa ubora. Sasa unaona kwenye Mithali anasema hivi, Mithali 4:23, linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Moyo ndio injini ya ibada. Mithali 4:23. Unaweza pia ukaandika Mathayo 15, Mathayo 15:8 hadi 9. Mathayo 15:8 hadi 9. Utaona neno la Mungu linasema watu hao wananiabudu kwa midomo tu. Midomo tu, lakini moyo ambao ndio injini ya ibada, moyo uko mbali na mimi. Moyo unawaza madeni, moyo unawaza rejesho, moyo unawaza nauli, moyo unawaza kodi, moyo unawaza bili, moyo unawaza ada. Lakini mtu yuko ibadani, ila kwa sababu ya pancha, kwa sababu ya upungufu, hana utulivu ibadani. Na mstari wa 9 sasa Yesu anasema nao wanaabudu bure. Zero, hawapati kitu. Unaondoka ibadani no profit. Hujabarikiwa kwa sababu hukuifanya ibada katika ubora unaotakiwa, utulivu wa moyo. Mungu anataka ukija ibadani uje moyo wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, mawazo yako yote, hisia zako zote, nguvu zako zote, usigawanyike gawanyike. Kwa hiyo ukimiliki uchumi vizuri, unatengeneza utulivu wa moyo unaotengeneza ubora wa ibada. Yohana 4:23-24, Yohana 4:23-24, Yesu anasema Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Watu gani? Waabuduo halisi. Ina maana kuna ambao sio halisi na wako ibadani. Sio halisi, ni feki. Kwa sababu moyo hauna utulivu, moyo hauna uchaji. Kwa hiyo ibada inakuwa sio halisi na Mungu anaireject, anaikataa. Anaikataa. Kama nyewe waovu mnajua kukataa vitu ambavyo ni rejected, sio halisi. Sembuse Mungu. Kama nyie wenye njaa bado hauli kila kitu, unakula kitu bora. Ukiwa na njaa haubugii tu, bado una test viwango. Sasa Mungu je? Eti kwa sababu anataka kuabudiwa unafikiri anachukua kila ibada? Mungu ana test apate ibada iliyofikia viwango vyake ndio anaichukuaga. Kama umenielewa nilivyokusomea Yohana 4:23-24. Baba anawatafuta waabuduo halisi.
Kwa maana Mungu ni roho, na kila anayemwabudu lazima amwabudu katika roho na kweli. Na Baba anawatafuta watu kama hao, hataki waje wote, wako chini ya kiwango wengi. Angependa waje wote, na kusudi lake ilikuwa wote tumwabudu, lakini sasa dhambi ilileta pancha iliyoharibu ubora wa ibada. Kwa hiyo Mungu analazimika sasa kuchuja apate ibada anayoitaka. Anawatafuta such kind of people, not everybody, a certain kind of people. Watu kama hao ndio waje kumwabudu. Sasa ili ibada yako ipate kibali, moja ya factor ni utulivu wa ibadani, furaha ya moyo unaotengeneza shukrani nyingi. Sasa ili uweze kumtumikia Mungu kwa furaha, ili uweze kumtumikia Mungu moyo umetulia, Mungu anakupa utajiri, anakupa ziada, anakupa utoshelevu, anakupa nchi yenye rasilimali utakazozitumia kukutana na mahitaji na matakwa, ili ukija ibadani uje na utulivu. Utaiona hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28, 47, 48. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 28, 47, 48. Anasema, nilikupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha, lakini we Israeli hukufanya hivyo. Kwa hiyo nakupeleka utumwani, utamtumikia adui kwa njaa, maanake nakunyang'anya chakula. Utamtumikia adui kwa uchi, maanake nakunyang'anya nguo zangu. Utamtumikia adui kwa kiu, maanake nakunyang'anya maji yangu. Akachoka kuorodhesha, akasema, utamtumikia adui katika uhitaji wa vitu vyote. Kiswahili cha kisasa ametumia neno umaskini wa kutisha. Utamtumikia adui kwa umaskini wa kutisha. Mimi siwezi kukupa bajeti yangu afu ukaitumie kwa adui yangu. Acha adui naye akupe kama anavyo vitu. Lakini mimi nilikupa vitu vingi ili unitumikie mimi kwa furaha na kwa moyo wa shukrani. Sasa hukufanya hivyo, basi nakunyang'anya bajeti. Go your own way. Mimi nikikupa wingi wa vitu, nataka unitumikie katika mazingira mazuri, katika hali ya furaha na amani. Utaiona hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 47 48. Basi hiyo ndio sababu kwa nini tuko hapa alfajiri au asubuhi hii Morning Glory kwenye ibada ya Kiswahili kujifunza kwa nini Mungu anataka tumiliki uchumi na kanuni zitakazotusaidia kutoka kwenye maandiko matakatifu tuweze kumiliki uchumi. Mungu akubariki kwa kuwepo leo. Waeleze na watu wengine, tuma hii link kwa watu wengi zaidi, maana Mungu ametuandalia mambo mazuri juma hili ili tuweze kuongezeka katika maarifa ya kiroho na elimu ya ufalme wa Mungu itakayotupa kustawi, kuishi maisha mazuri duniani na kumtumikia Mungu kwa furaha. Amen.
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuisema ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Oh, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu Utauona ukimtazama tu. Haleluya, wokovu pekee wa Bwana. Tazama, ishi sasa,